Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, leo nachukua nafasi hii kutaka kueleza na kufafanua kuhusu mkasa wa moto uliowahi kutokea katika mtaa wa Bakarani tarehe 5 mwezi wa Agosti mwaka wa 2020. Huu mkasa ulipotokea mwendo wa saa 3 baada salatu al-isha, ni mkasa mkubwa sana ambao kwa hakika ulikuwa umeshtua watu wa sehemu ile, na nyumba ikashika moto sehemu za Bakarani, ikawa watu wanapelekana mbio huku na kule kuangalia hali za waliokuwa wamefungika na moto ule. Miongoni mwa waliokuwa katika janga hili la moto alikuwa ni ndugu yangu Shos Abdallah. Shos Abdallah ni ndugu yangu mimi ambaye alipata msiba huu wa kuteketea na moto, yeye na watoto wake, na ikabidi kwa usaidizi wa majirani wakashikamana vizuri na kujitokeza kusaidia kwa hali yoyote ambayo waliokuwa na uwezo nayo.
Alo, salamu alaikum. Salma asema Shosi hata kuzungumza hawezi, atetema, amechomeka maguu yote na mtoto wake mmoja amechomeka maguu na mikono. La ilaha illallah.
Hatimaye Shosi akakimbizwa katika hospitali ya Coast General Hospital, na pale ikawa ndio mahali ambapo ataangaliwa na kuhudumikiwa.
Hadija nitoka salama. Salma nipigia simu sasa hivi aniambia. Kwa hivyo alhamdulillah, tuombeni Mungu.
Na alhamdulillah, sisi katika familia yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubariki kuwa na ndugu yetu mmoja ambaye ni daktari Dr.
Mwenyezi Mungu mlaze pahali kheri inshallah. Salamu alaikum.
Muhammad Kombo. Nikampigia simu Dr. Kombo kumjulisha hali ilivyo, basi na yeye akawa pia ni mwenye kufuatilia kutaka kujua hali ya wale majeruhi wetu waliopelekwa hospitali ile. Na kwa ushauri wake tukachukua ushauri wake sisi, akatuambia kwamba tusitaharuki bali tuwatulize pale pale Coast General Hospital, kwa sababu huduma ya Coast General siku hizi ni nzuri na inaendelea vizuri na sifa yake pia imepanuka. Kwa hivyo tukawa ni watulivu na tukashikana ndugu za Shosi ambao tunaojuana sote katika kila pembe ya ulimwengu huu, wengine wako nje, wengine wako pale pale Kenya, walioko Saudia na kwingine na kwingine, na tukaanzisha kikundi katika WhatsApp, na mbio mbio kukaja mashauri ya kwamba lazima tusimame ili tusimamie janga hili la moto lililomkumba ndugu yetu. Na alhamdulillah tukaanza, na kabla ya kuanza michango, kwanza kabisa ili kutaka ile transparency iweko, tukamchagua ndugu yetu Farida Nasir awe ndiye accountant, kwa sababu penye pesa basi ni pahali ambapo majukumu yake ni lazima yaangaliwe vizuri. Akachukua jukumu hili Farida, tukafungua M-Pesa namba mpya. Nikatumana kwamba kazi hii ifanywe haraka iwezekanavyo ili tuangalie tutajiimarisha vipi kupambana na janga hili. Na alhamdulillah tukashikana ndugu, tukahimizana na tukaamua kwamba sisi lazima tuwe mstari wa mbele katika kuchangisha mambo kama haya. Na alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu wote wakakubaliana na kwa moyo mmoja tukapiga hatua kubwa ya kuweza kupata michango hii. Si ndugu peke yao, bali majirani wakajitokeza, marafiki wakajitokeza, na watu ambao hata Hatuna alaka nao, hatujuani nao lakini kutokana na ile hali ilivyokuwa na kuona zile picha zilizokuja za wale majeruhi na nyumba yenyewe ilivyoteketea, watu wote wakawa ni kitu kimoja. Tukapiga mchango mzuri sana, walillahi alhamd, tukavuka zaidi ya milioni 1 katika wiki moja tu, na michango ikawa mashallah inakuja kwa kasi nzuri sana. Hapo sasa ndio ikaanza mambo ya kumhudumikia Shosi. Tukapanga katika tukatengeza kamati ambayo iliyoko mjini Mombasa. Kamati ile ikiongozwa na mama yetu ambaye ndiye mama Shosi, kwa sababu mama Shosi mzazi alipokufa, sasa hivi mamangu mimi ndiye ambaye ni ndugu yake mama Shosi. Kwa hivyo akachukua hatamu kama kiongozi, mama mtu mzima, alhamdulillah, naye akawa ni mama mwenye kutuongoza vizuri na tukaendelea vizuri sana. Tutatoa shukrani zetu kwa wale ambao waliojitokeza. Kuna mashallah wanasiasa wetu wamekuja na wao, wajua tena msimu wa kura ukija kidogo na wao huwa wanaharakati, lakini tuwashukuru juu ya yote hayo, wakachangia walivyochangia, na alhamdulillah, yani mbinu za kutafuta misaada zikawa ni nyingi. Lakini hapa sasa nataka nifafanue mambo fulani yajulikane. Na sababu ya kusema nataka nifafanue ni kwa sababu hizi harakati zote zilipokuwa zimepata msukumo mzuri, halafu kukazuka na maneno ambayo ni maneno si mazuri. Mimi naweza kusema ni maneno ya fitina. Maneno haya ya fitina yakatangaa katika media hizi. Tukasikia imesemekana ya kwamba watu wamepokea pesa na wakazitia mifukoni mwao na wakafanya mabiashara kwa ajili ya huyu mgonjwa Shosi. Hili jambo lilitukera sana, kwa sababu sisi tumechukua jukumu kwamba sisi ndio ambao tutakaosimamia hili jambo kama familia. Tumeunda kamati, kamati ina accountant, na tukawa tunapokea misaada na kila kitu kinakuwa kimeandikwa kabisa. Mpaka leo hii accountant wetu yuko, kazi yake amefanya kazi maridadi kabisa. Lakini pesa ambazo hazikuingia mikononi mwetu ni pesa ambazo ndizo watu walizigeuzia maneno mengi. Pesa za wanasiasa, sisi hatukupata pesa za wanasiasa, hazikuja kwetu. Na orodha yetu ya pesa sisi tunayo, kwa kila mtu aliotoa pesa yake sisi tunayo orodha. Lakini hapa kusemekana kwamba pesa zimeingia mifukoni mwa watu, watu wakafanya biashara kwa ajili ya mgonjwa, hili jambo lilitukera sana. Mashallah, jazakallahu khairan ndugu zangu katika wote ambao walikuwa wakifanya bidii. Zuberi kutoka Uingereza alianzisha ile inaitwa GoFund, na mashallah amepiga hisabu kubwa ya pesa nzuri sana, akifuatiwa na Jafar vile vile. Jafar naye akafungua GoFund yake. Yani watu wakajitahidi kila njia, lakini kukawa kuna baadhi ya pesa ambazo zinazoletwa hazikuingia mikononi mwetu sisi. Kwa hivyo kila Muislamu aliotoa pesa yake ana wajibu ajue pesa yake iliingia mikononi mwa nani na imefanya nini. Ama sisi tuko tayari kumuonesha mtu yoyote hisabu yetu na tumueleze jinsi ilivyokwenda. Lakini kwa hakika tulikuwa tukiona baadhi ya masiku watu wakikabidhiwa pesa, tukiambiwa hizi zatoka Oman, hizi zatoka wapi, lakini kwa hakika kuna nyingi ambazo hazikuja sisi kwetu. Na hizi pesa zetu zilizokuja ndizo pesa ambazo walizokuwa kila siku, kila siku kuanzia asubuhi jua likichomoza, Shosi anahudumikiwa, anafanyiwa, ananunuliwa madawa, mabendeji, analipa kama ni wale, kwa sababu watoto wake walitoka wakaenda nyumbani. Kuna wale attendant wanakuja kila siku kuwasafisha safisha na kuwatengeza vidonda vyao, kila siku tunawalipa. Kuna vyakula Shosi ananunuliwa. Mbali na kwamba wanasiasa hatukugusa kitu chao, lakini pesa zao zilipokuja, na mashallah wameleta mpaka nyunga za sima, vyakula na vyote ambavyo havikukabidhiwa sisi.
Kwa sababu sisi tutatukua jukumu kwa kila kilichokuja kwetu, na tulitangaza ya kwamba hii nyumba iliyoteketea ni nyumba ya Shelali Muhammad Mzee. Hii nyumba iliyoteketea ni nyumba ya Shelali Muhammad Mzee. Shelali Muhammad Mzee na Shosi ni ndugu kwa mama, tushafahamiana hapa. Kwa hivyo sisi tulikuwa ndio tunawajibika kama ndugu, tuwe mstari wa mbele na watu watuunge mkono, lakini maalasaf kutokea watu ambao wakajifanyia mambo kivyao. Kwa hivyo hao waliofanya kivyao, basi wao wanawajibika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani zetu twazipeleka kwa One Shilling Foundation, jazahullahu khairan, mzee wetu Awadh Hemed Barafa pamoja na Sheikh Abu Hamza na wenzao wamekuja kama One Shilling Foundation wakatoa msaada wao zaidi ya mifuko 50 ya simiti, na ndiyo ambayo zikapigwa plasta. Alhamdulillah, tuna accountant wetu ambaye ni dada yetu Farida, atazungumza baada ya mimi hapa. Halafu vile vile tukapata mume wake ambaye ni architect, ni mjenzi, yeye ndiyo akatukua jukumu la kuijenga ile nyumba. Na kujengwa kwa nyumba, kwanza tulifikiri itabomolewa yote, akaiangalia kutokana na ujuzi wake akasema la, hatuna haja kuangusha ukuta wote, tutang'oa zile plasta tuweke plasta mpya, nyumba iendelee. Alhamdulillah, kazi nzuri. Paa lile tukatia sisi ndio tulotia, kamati ya family ya Shosi ndiyo ilotia lile paa. Kwa hivyo kuna kuja watu wanazungumza mbele ya screen ikionyeshwa paa latiwa, kisha wasema wanaleta misaada yao, lakini kwa hakika hatukupokea misaada ya watu wengine wengi. Basi Mwenyezi Mungu mwenyewe twamuomba atutakabalie, na kila aliyopokea pesa basi naye pia awajibike kama ambavyo sisi tulivyowajibika, apresent hisabu zake na yeye jinsi alivyozitumia. Ama katika ujenzi wa nyumba hakuna yoyote mwingine aliyotia mkono wake kutengeza nyumba kama ile. Na Shosi siku ya leo napata salamu kwamba na yeye pia ametoka hospitali, na kwa sababu mimi niko nje ya nchi ndio nazungumza hivi, lakini alhamdulillah kila kitu chaendelea vizuri. Tumetaka kutoa clip hii kuondoa tashwishi ya kwamba ule msemo ambao ulikuwa ukienezwa ambao hatujui asili yake ilitoka wapi, watu wamepokea pesa nyingi wakazitia mifukoni na wanafanyia biashara, kisha manake ikaoneshwa na vile Shosi alivyomgonjwa mpaka watu wakatoa matozi yao. Hii si haki, kuzungumza hivi si uzuri. Halafu natoa onyo kwa ndugu zangu wote, mwenzetu anapopatikana na mkasa, ema pengine mkasa wa kuzama kwa meli, jahazi, boti, gari kupata aksidenti, nyumba ikashika moto, watu kudungana visu, hii ni mikasa. Wale ambao walioathirika na mikasa kama hii huwa hawapawi maneno ambayo ni ya kuwazengua akili zao. Juzi nimesikitika sana kuona clip Shosi ahojiwa, na akianza kuhojiwa anawashambulia watu walikuwa, mimi ninachomeka, watu wanipiga picha, wanafanya mabiashara. Haya ni maneno huyu Shosi alikuwa hayajui. Haya ni maneno amepewa na watu ayazungumze kwa matungu. Hatujui malengo ya hawa waliomwambia Shosi aseme maneno hayo. Shosi, wewe mgonjwa unteketea, wajuaje habari ya watu wanakwenda kufanya biashara na picha zako, watu wafanya? Hizi ni fitina zote. Mgonjwa kama yule hutulizwa, akasubirishwa, akakumbushwa neema za Mwenyezi Mungu duniani, akapawa moyo, ushafahamu eh? Kwa sababu tayari yeye akili yake bado ina nini, ina mambo mengi maskini. Anaweza kupoteza mpaka fahamu zake mtu. Lakini watu wakawa wafuatilia mambo ki haraka haraka, ambao kwa hakika si jambo zuri. Kwa hivyo sisi kama familia ya Shosi tumetayarisha hisabu zetu na kila kitu kiko wazi, na tutaandika namba katika screen hapa ya simu, namba yangu, namba ya treasurer wetu ambaye ni dadangu Farida, ataweka namba yake. Mtu yoyote ambaye ataka document yoyote katika mambo haya ya kupokea pesa na kutoa, sisi tuko tayari. M-Pesa tuliyoifungua tulifungiwa kwa siku 3 kwa sababu serikali ilishtuka, mbona kumfunguliwa namba kisha pesa zaja namna hii?
Tumegonga milioni 2.3, milioni 2.3, na hii yote ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si ujuzi wetu wala ubingwa wetu wala uwezo wetu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametia taufiki. Lakini pia pepesi za shetani zikawa zapitishwa kuhusu pesa. Mimi nazungumza na nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba hakuna hata ndururu moja iliyopotea, bali pesa zote zilizoingia mikononi mwetu zimekwenda kwa njia nzuri. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtamsikiza dadangu ambaye ni treasurer wetu Farida, naye alikuwa ametayarisha kauli yake kidogo, mumsikize. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Farida Nasir, ambaye ni mmoja katika wanachama wa hichi kikundi kilichoanzishwa cha kumsaidia ndugu yetu Shosi aliyeathirika na moto. Na mimi kama accountant wa kikundi hichi nimechukua nafasi hii kutoa maelezo kidogo. Kikundi chenyewe kilianzishwa na ndugu yetu Muhammad Awad ambaye yuko nje pamoja na ndugu zetu wote walioko nje. Waliungana pamoja kwa mradi huu na walijiwekea kilima fulani wote cha kuanza kutoa mchango wao, na alhamdulillah waliweza kucollect 1,269,177. Hii ni achievement kubwa kuweza kupata pesa kama hii kwa muda mfupi, alhamdulillah. Na hii pesa yote tuliipokea sisi kama wanachama huku tulioko Mombasa, na juhudi zao ziliendelea kupata misaada mingine kwa marafiki, majirani na wafanyikazi wenzao.
Alhamdulillah, hiyo ndio yapita jalia ana nini. Abdulkarim ndio huyu bado leo atafanya harusi. Abdulkarim takusalimia, sema salamu alaikum.
Na huku Mombasa pia juhudi ziliendelea na michango ilipatikana, na yote haya ya nje kuchanganywa tuliweza kupata 1,065,773, ambao yote tukichangana total funds received ilikuwa ni 2,334,950.
Mwambie mimi sijambo, alhamdulillah. Inshallah atapoa. Muone huyu ndo Abdulkarim.
Alhamdulillah, tumshukuru Allah kwa uwezo kama huu. Na hizi funds zote tulizipokea na tuko na rekodi kamili ya kuonyesha alotoa kiwango fulani, namba za simu.
Salamu alaikum.
Kwa hivyo rekodi zapatikana kwa yoyote ambaye angeweza kuhakikisha jambo lolote. Na kwa hakika hichi chama kiliundwa kufuatilia miradi tofauti ya hawa walioathirika. Kwanza ilikuwa ni mradi wa afya, waangaliwe matibabu na afya yao irudi kama ilivyokuwa, na haya yaliendelea alhamdulillah, matibabu walipatikana na watoto wakawa released from the hospital, wanaendelea vizuri. Na ndugu yetu Shosi bado yuko hospitali, lakini hali yake inaendelea vizuri. Na tuwashukuru sana kwa family ilivyojitahidi kuweza kuwahudumia hawa wagonjwa kwa imani na subra, na Allah atawatilia kila kheri inshallah. Alafu mradi wa pili ilikuwa ni kuijenga na kuirekebisha ile nyumba iliyoathirika. Mradi huu ulianza na kuna clips pia tumetoa hapo, itaonyesha kuanzia pale nyumba ilivyokuwa mpaka hapo ilivyofika. Kwa ufupi, phase 1 ya construction imemalizika. Sasa tulikuwa tuko katika phase 2 ya upande wa finishing, na records zote pia zapatikana kwa yote atakayetaka kuhakikisha jambo lolote. Alhamdulillah, yote haya yako katika pipeline na yanaendelea vile inavyotakikana. Na kwa hivyo kila kitu, records zote tumeziattach hapa, na yoyote ambaye angependa kuhakikisha jambo lolote, tutaweka namba zetu za simu hapo, tuweza kupigiwa wakati wowote tukatoa maelezo yoyote. Shukran wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ongea.
Haya.
Angalia, angalia. Imepasuka.
Sasa hivi tazibambua, kesho inshallah tuanze. So ni yote zindio.
Hadi watu wanatoka na sura.
Sasa wana huku ni nyumba moja. Alafu kuna kule upande mwingine.
Hii ina maana ni upande mmoja.
Huu ni upande mmoja.
Unaona, nakwambia nyumba hii ni 2 in 1.
Hii ninaichora mimi 1993.
Basi Rahma kutangue. Akutambue.
Ah,
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب يا رب العالمين. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. صلى الله على سيدنا MUHAMMAD وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Bismillah.